Katika ulimwengu wa leo tunaoishi, ulimwengu wa imani, ulimwengu wa dini, wale wanaosema wanamwamini Mungu wameshambuliwa na ugonjwa wa hatari. Kama ambavyo katika ulimwengu tunasikia magonjwa mbalimbali yanayotisha, yanayoogofya, yanayoua sana, uko ugonjwa unaoua wale wanaomwamini Mungu wao pasipo kujua. Kama ambavyo kuna magonjwa ambayo yanawashambulia watu pasipo kujua, wanaposhtuka wamezidiwa, na mwisho wa yote wanapoteza maisha. Ndivyo ilivyo kwa wale wanaosema wanamwamini Mungu. Ugonjwa unaowatafuna pasipo kutambua ni ugonjwa wa ukiro. Ugonjwa wa ukiro. Unaweza kusema ukiro ni nini? Ukiro ni upungufu wa kinga za kiroho. Kwa hiyo hata shetani anapoachia mishale yake, anapoachia mashambulizi yake, yanapenya moja kwa moja, yanakuangusha, maana nguvu za kiroho, kinga za kiroho hazipo. Sasa sikia nikwambie hili kusaidia rafiki yangu. Kuna wengine wanajidai, wanadhani ya kwamba kwa yeye kwenda kanisani tu inamtosha yeye kuwa wa kiroho. Sikia rafiki yangu, hiyo haitoshi tu. Kuna mwingine ni mtaalamu wa kusoma Biblia, anasoma pengine kwa mwaka mara tatu, mara nne, mara tano. Sikia nikwambie, kusoma Biblia peke yake hakukufanyi wewe uwe wa kiroho. Pengine mwingine anasema yeye ni mchungaji kama mimi, kwamba tayari yeye ni wa kiroho. Sikia nikwambie, kuwa mchungaji si sababu ya kusema wewe ni wa kiroho. Kiongozi wa dini hawezi akajidai kwamba yeye ni wa kiroho kwa sababu ni kiongozi wa dini. No, kuwa wa kiroho ni kujifungamanisha na Mungu kila itwapo leo, ni kunyenyekea kwake, ni kumjua yeye Mungu ambaye ni muumbaji na kushikamana na yeye. Unahitajika unyenyekevu kwa Mungu wetu. Ili ukue kiroho ni sharti unyenyekee kwake na uisikilize sauti yake. Kuna wengine wanasema ya kwamba wao ni wacha Mungu, lakini hawaisikilizi sauti ya Mungu. Wewe si wa kiroho. Wa kiroho anasikiliza Mungu anasema nini. Kwa hiyo rafiki yangu, sikiliza maelekezo ya Mungu, jifunze miguuni pa Yesu, nyenyekea kwa Yesu, ndipo utakapokuwa kiroho, ndivyo utakavyozidi kumfahamu yeye ambaye ni muumbaji wako. Bwana akubariki unapoamua kukua, kukimbia ugonjwa hatari wa ukiro ambao unawamaliza Wakristo wengi. Bwana akubariki.